Tumekutana hapa ili kuwaeleza jambo muhimu ambalo tunalifanya kupitia michezo, hasa soka, kwa malengo kadha wa kadha ambayo tumeona tukitumia soka basi tutafikia mafanikio mapana. Tunayo mashindano yanaitwa Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda. Ni mashindano ambayo yanashirikisha waendesha bodaboda, mashindano ambayo yalianza yakiwa na jumla ya timu 64, na timu hizo zimekuwa zikicheza katika hali ya mtoano, na sasa zimebaki timu 16 ambazo hizo zitacheza katika viwanja vitatu. Kesho tutakuwa na uzinduzi wa jezi kwa ajili ya mashindano haya, na klabu zote 16 zinakwenda kugawiwa vifaa hivi vya michezo kwa ajili ya mashindano haya ya Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda. Hii hatua ya 16 bora ambayo nimesema inashirikisha timu 16, michezo hii itachezwa katika viwanja vitatu. Kiwanja cha kwanza ni Kines, kiwanja cha pili ni Bandari na kiwanja cha tatu ni Mwembe Yanga. Ni viwanja ambavyo vinafahamika kwa ajili ya mashindano mbalimbali ya mpira wa miguu. Tumekuwa na mashindano haya ya bodaboda kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza kubwa likiwa ni kuwaweka pamoja madereva wa bodaboda katika umoja wao. Kama mnavyofahamu, watu wengi wanafahamu ya kwamba biashara ya bodaboda ni biashara ya wahuni, ni biashara ya watu walioshindwa, ni biashara ambayo haina heshima mbele ya jamii. Sasa sisi ili kuonesha kwamba hawa watu wanatambulika katika jamii, tukaona njia pekee ya kuonesha kwamba hawa watu wapo na wana umoja ambao unatakiwa kuheshimika, tukaamua kutumia michezo, ligi ya mpira wa miguu ambao una mvuto mkubwa kwa watu, si tu Tanzania, duniani kote. Kupitia huu mpira wa miguu, ligi hii tuliyoianzisha iwaweke pamoja hawa watu wa bodaboda na kuwaonesha Watanzania kwamba ni umoja ama biashara kama biashara nyingine ambazo zinahitaji heshima na zinawapa watu kuishi, kutunza familia na wengine kusomeshwa kupitia biashara hii ya bodaboda. Lakini lengo la pili ni kutoa elimu ya usalama barabarani kwa madereva hawa wa bodaboda, lakini pia na watu wengine wanaotumia barabara. Ni jambo ambalo liko wazi na kila mmoja anajua kwamba kumekuwa na ajali nyingi sana zinazotokana na bodaboda. Kumekuwa na vifo vingi sana vinavyotokana na ajali hizi za bodaboda. Inawezekana ajali hizi zinatokea kwa sababu hawa watu hawana elimu iliyojitosheleza kuhusu usalama wa barabarani, ambayo wakiwa nayo wataepusha ajali hizi ambazo zimekuwa zikiua watu wengi. Kwa hiyo kupitia ligi hii Tigo Pesa Mbungi ya Bodaboda, ligi ya mpira wa miguu, elimu itatolewa na tuna imani kwa kiasi kikubwa wale watakaoshiriki na wale watakaokuwa wanafuatilia watajua nini sheria za usalama barabarani zinatutaka tufanye. Kwa hiyo tumefanya hivyo ili kupunguza ajali hizi na kupunguza vifo ambavyo vimegharimu maisha ya watu wengi na wengine wakibaki wakiwa walemavu. Lengo jingine ni kuibua vipaji vya vijana. Mpira wetu, timu zetu zimekuwa na kawaida ya kubadilishana wachezaji wale wale ambao wanafahamika. Mchezaji anatoka timu A anakwenda timu B, anatoka timu B anakwenda timu A. Hali ambayo inawafanya vijana ambao wako chini huku, ambao bado hawajaonekana lakini wanavyo vipaji vya hali ya juu, vipaji vyao kufifia na kufia huko huko chini. Sasa sisi kwa kutambua hilo kwamba wapo vijana wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira lakini wamekuwa hawaonekani kwa sababu timu zilizopo hazioni haja ya kutafuta vijana wengine ambao bado hawajaonekana lakini wenye uwezo na vipaji vikubwa vya kucheza mpira, tukaona tuanzishe ligi hii ambayo itashirikisha vijana wengi kutoka huko chini kwa lengo la kuwaibua ili waje wasaidie soka la nchi hii na hasa hasa katika timu zetu za taifa ambazo pengine zimekuwa na wachezaji wale wale ambao wengine uwezo wao unakwisha, hawana cha kufanya cha zaidi, lakini bado tumewang'ang'ania hao hao kwa sababu hatuna mbinu, hatuna namna ya kutafuta vijana wengine wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira wakaja wakatusaidia. Lengo jingine, kumbuka kwamba binadamu tuko katika hali na mitazamo tofauti. Unapokuwa unatoa pesa hadharani, unashawishi wezi, na tunajua miongoni mwetu wapo wezi. Kwa unaweza ukatoa hela kwenye wallet kwa lengo ya kulipa nauli ulioitumia kwenye bodaboda, kwenye daladala na kwenye usafiri mwingine, akawepo kibaka hapo akakufuatilia na kukupola zile fedha ulizonazo. Kwa tunajaribu kuwaonesha watu njia sahihi za kulipa hizo pesa bila kuwa na madhara hayo ya kuibiwa. Kwa tunajaribu kuwashawishi kutoa ama kulipa nauli katika vyombo vya usafiri wanavyovitumia kwa kutumia Tigo Pesa lipa namba ili kupunguza shida hii ya kupolwa fedha zao. Kwa sasa kama nilivyosema, mashindano haya yako hatua ya 16 bora, na kesho saa 5 asubuhi katika uwanja wa Kines tutakuwa tunagawa vifaa vya michezo kwa timu hizi 16 ambazo zimeingia hatua hii ya 16 bora. Tunawaomba Watanzania watuunge mkono kwa sababu malengo yetu ni thabiti na dhahiri kwamba tunalenga kuokoa maisha ya watu ambao wamekuwa wakifa kupitia ajali hizi za barabarani, hasa bodaboda, kutokana tu pengine hawana elimu ya kutosha kuhusu usalama barabarani. Lakini pia tunalenga kuibua hawa vijana ambao hawaonekani lakini wana vipaji vikubwa vya kucheza mpira ili waonekane, waje wasaidie taifa letu katika masuala mazima haya ya kusakata kandanda. Tuachane na ile sirika ya kuwatumia wachezaji wale wale, wengine wamezeeka, wengine uwezo wao umekuwa mdogo, lakini kwa sababu hatujawa na mawanda mapana ya kutazama vijana wengine kutoka maeneo mengine, basi tukawang'ang'ania hao hao hata kama uwezo wao umefikia kikomo. Lakini pia kuwaleta pamoja hawa bodaboda na kazi yao hii ya biashara ya bodaboda iweze kuheshimika kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wengi wamekuwa wakiwaona kama hawa ni watu wahuni ndio wanaoendesha hizi biashara za bodaboda. Kwa hiyo hayo andaliwa na chama cha wamiliki na waendesha bodaboda katika mkoa wa Dar es Salaam wakishirikiana na Bodaboda Sports Club. Hawa ndio wanaoandaa mashindano haya kwa lengo hilo ambalo tayari tumelitamka na malengo yake haya, ili kwa pamoja yatusaidie kuweka mambo sawa. Kuna vijiwe vingi vya bodaboda ambavyo vingine vimesajiliwa. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwatafuta hawa mabodaboda kupitiwa vijiwe vyao, ambapo hao wamekuwa wakiunda timu zao. Sasa inategemea wamechukua bodaboda peke yao, wamekusanya vijana wengine kutoka maeneo mengine ambao kwa pamoja wanatengeneza na kuunda timu zao ambazo zinakuja kushiriki, lakini kwa majina hayo ya bodaboda.